Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari ya kimichezo tunayopenda kukujuza leo ni kuhusiana na Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC msimu 2024 na 25 ambayo imeweza kuendelea leo katika viwanja tofauti tofauti, lakini macho ya watu wengi yalikuwa pale katika dimba la Sokoine Stadium, uwanja ulioko pale jijini Mbeya. Mchezo ulikuwa ukizikutanisha timu mbili, timu ambayo imepanda daraja na mabingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, hawa si wengine ni Dar Young African, kwa mara nyingine tena katika mashindano ya NBC katika msimu mpya 2024 na 25. KenGold Sports Club dhidi ya Dar Young African, hapo naweza kuita Yanga, katika uwanja wa Sokoine Stadium, uwanja ulioko pale jijini Mbeya. Mchezo umeweza kumalizika kwa Dar Young African kuweza kuibuka na ushindi wa bao moja muhimu, bao ambao linapekea Dar Young African kuweza kuibuka na pointi tatu muhimu. Bao hilo likifungwa kunako kipindi cha kwanza cha mchezo huo, likifungwa kupitia beki wa kati anayefahamika kwa jina la Ibrahim Abdalla, wenyewe hupenda kumwita Baka ama Koplo Baka, kwa kupiga heda safi ambayo ilipigwa krosi safi kutoka kwa mwamba Stephane Aziz Ki na Ibrahim Bacca kuweza kujitwisha ndonga nzito na kumshinda mlenga mlango na kuweza kukwama katika nyavu za mpinzani KenGold Sports Club katika kunako dakika ya 13 ya mchezo, na goli hilo likidumu mpaka kipindi cha pili na kuweza kumalizika kwa goli 1-0, Yanga wakiondoka na pointi tatu muhimu, huku shujaa wa mchezo akiwa ni Ibrahim Bacca ndiyo aliweza kutofautisha matokeo katika mchezo huu wa leo. Na kikosi cha kwanza cha Miguel Gamondi kilikuwa kama ifuatavyo. Katika milingoti mitatu alikuwepo golini Djigui Diarra Skin Protector, namba 2 ni Yao Kouassi Attohoula, Chadrack Boka, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Khalid Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, Clement Mzize, Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama. Hicho ndicho kilikuwa kikosi cha kwanza cha kocha mkuu Miguel Gamondi katika mchezo huu wa leo ambao wameweza kuibuka na alama tatu muhimu. Ikumbukwe kwamba mpaka hivi sasa Dar Young African ama Yanga wameshakwisha kucheza michezo miwili pamoja na leo, huku wakiokota pointi 6, na KenGold huu ni mchezo wao wa nne, na mpaka hivi sasa hakuna mchezo ambao wameweza kutoka na matokeo ya ushindi. Michezo yote wamepoteza. E bwana, wewe kama shabiki wa Yanga ama mwananchi kindakindaki, nini mtazamo wako, nini maoni yako mara baada ya chama lako kuweza kuibuka na ushindi leo katika dimba la Sokoine Stadium, uwanja ulioko pale jijini Mbeya? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na mchezo huu wa leo, na unaiona Dar Young African katika mbio za ubingwa itakuwa ikielekea wapi kuchuana na timu ambazo zinaongoza ligi kwa hivi sasa? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.